Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa furaha. Unajua wewe zingine unaweza kuwa mtu akakwambia basi usiku ukiwa na furaha uambia usinunue furaha ikikuzidi na usinunue furaha ukiwa huna. Yaani hasira zikikuzidi. Bosi, bei gani? Mpe. Wewe hata hutaki kujua bei yake. Baadaye si ndizi tu hizi. Ndizi na wali tu. Mzee bei gani? 5,000. Salala. Wewe pale umeikubalia tu. Ulikuwa huko kwa furaha. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameambiwa na Mwenyezi Mungu, furaha ya kuona na Mwenyezi Mungu. Muhammad, naam ya Rabb. Swala 50 hakuna neno. Jamani, hizi tano mambo kazi. Ungekuwa 50 saa zote sisi huingia msikitini. Tukitoka hapa Isha, ukifika nyumbani handa kunwa chai. Hii Ashrafu amezidi na salala. Hela angalia time ndizo. 50 baba. Subhanallah. Lakini angalia Mtume. Mtume hakuangalia idadi. Ameangalia kinachotoka ni kwa nani na kitakachofanyika ni kitu gani. Ye hakuangalia swala kwa saa zote kwa saa zote tutakuwa na mawasiliano na nani? Allah. Billahi alaikum walillahi almathalu ala. Kweli wewe unataka kumuoa mwanamke, mbona umefunga mato? Inua mato. Itize hutaki kuona, na mimi nakukusudia wewe. Una kijana wakipenda wataka kukioa, kikakwambia mimi niko tayari, lakini kila baada ya masaa mawili tuonane. Kila baada ya masaa mawili lazima tufanye nini? Na wajua maana tuonane, kama hujui tuwate wenyewe. Sio maana kuonana wewe uje kwenye kioo koko haya mmekuona na umeniona. Said Abdul Qadir umeijua maana tuonane, si ndio? Mnaonana yani. Niambia kweli, billahi alaik, utamkubalia humkubali? Mbona hamujibu? Nyinyi wengine hamkufahamu. Mwanamke wampenda kweli kweli, amekwambia mimi niko tayari kuolewa na wewe, lakini tukubaliane sharti, kila baada ya masaa mawili lazima mimi na wewe tuonane. Utakubali? Ukubali? Kwa nini ukubali? Wampenda. Sasa Mtume swalla sallam alikubali swala 50 kwa sababu ya mapenzi yake juu ya nani? Allah. Na akajua na sisi kwa sababu tutampenda Mtume tutakuwa tayari kwa lolote kwa ajili ya nani? Allah. Akashindwa kumwambia haya Rabbi, lakini 50 ni nyingi. Akishuka kapambana na chuma. Musa mngojea. Si wajua kuna watu na tabia yao, ukiingia mahala ukitoka tu, oh, mama mazuri huko. Wengine huona manufaa, wengine basi tukutaka kujua habari tu, kuna habari gani? Musa, vipi? Ehe, tuambie, tupe mistari. Bwana mmefaradhiwa swala ngapi? 50. Na hizi zijitu zako hizi ulionazo wewe hazina hata nguvu. Zitu za kula junkie food, za kula chips na kuku. Mimi na mifahali, mimi nilitumilizwa kwa watu mifahali ya kisasa, wali kila siba na kidheri kisawa sawa, sio mamsala yani watu mimi nilikuwa nao kisawa sawa, yani watu wakula vyakula vya nguvu, sio watu wako wakula skrimu na chokoleti. Watu ndio kuweza kusala swala 50 hawa, sio atakufandiani hawa. Ni nyingi hizo. Nenda kumwambia akupunguzie. Kaenda, ya Rabbi, naomba discount, akapunguziwa 5. Akirudi Musa mwambia bado bado. Mpaka 5 Musa pia bado unamwambia rudi bwana, hizo 5 nyingi. Mtume akamwambia hizi sasa mimi huona haya. La 5 pia punguzwe kutoka 50. Akasikia munadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, amwambia hunna khamsun wa hunna khamsun. Swala ni 5 lakini thawabu zake 50. Alhasanatu bi'ashri amthaliha. Akapewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akashuka akaja zake mpaka Maka. Kufika Maka asubuhi kama kawaida, wajua watu asubuhi si watu wapo, maana kwenye baraza la kahawa Abu Jahali hop ene tupe iko mpya, akamwambia iko. Wao wawili Abu Jahali na Mtume tu. Bwana yana mimi pako Baitul Maqdis.
Iye tunajua tena mtu kama jambo hayalipenda. Iye hela rudia. Yana mimi nalipelekwa Baitul Muqaddas. Hii Baitul Muqaddas si henda mwezi kwenda na mwezi kurudi. Na ukarudi ukalala hapa hapa. Na alfajiri kwa tena angalia kitanda hakiyapoa. Mimi nimekwenda nimeondoka kitandani nimerudi bado kitanda hakiyapoa. Muhammad huko alafanya kitwa yao. Sio kwa wewe ulele bado. Kwambia ukweli. Kwambia nikikuitia jamaa, maana hao wako wawili sasa. Nikikuitia jamaa utayanena haya haya hivi hivi, lakini usibadilishe tafadhali. Tena akaiwa kwamba yeo nimempata Muhammad. Salala. Siku zote hutudanganya, lakini hii ya leo kali hini. He. Hii hata si Kisumu. Wajua tena sio ndio kuambia, si Waswahili wa kuambia hayo yo hii imezidi. Kie salala, mtu enda Baitul Muqaddas usiku huu na akarudi alfajiri umeidirika hapa. Hela hizi habari tena za Abu Jahal akamwambia jamaa, ndo msikie mpya hiyo. Hii mpya hii kali. Kweli wakaitwa Waislamu na sio kwa Waislamu. Haya Muhammad, tena hivi hivi. Haya Muhammad, waeleze yale ulionieleza mimi. Vile vile, lakini usibadilishe. Aliogopa, aliona mtume ni mtu kwamba akija ataeleza. Wajua ukweli hauna tofauti, lakini urongo ukitaka kujua mrongo, wewe usimwambie mtu mrongo. Lile lile kuelezeao kisha mwambie tena, baada pale umenielezea nini? Ikiwa ni urongo hakuelezei vile vile. Ndia fupi ya kumshika mtu mrongo ni kumwambia lile lile la kuelezea kuelezee. Bas hawezi kulielezea vile vile, lazima kuna mabadiliko. Lakini kama kweli tanyoka vile vile. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabidi aelezee watu wenye kushika kitwa, wenye kupiga uzi. Wewe kupiga uzi le mbinja, sisi unaenda kupiga uzi, wenye kupiga mbinja, wenye vigelegele, asala, wengine unajua kuna zile za kistaiza, kuna ushangaa nini nyinyi? Habari ni sasa. Abu Jahal akanena, huyu bwana jamaa, si nyinyi mwajua Baitul Muqaddas? Challenge, muulizeni. Ya mimi sikwenda kuiangalia Baitul Muqaddas. Yani mimi na hakika kuna watu hujashibu hapa kila siku, lakini hawaiangalii hii shibu. Mimi mwenyewe ukiniuliza shibu na madirisha mangapi, wallahi siyajui. Sijui kuhesabu madirisha hapa kuna madirisha mangapi, wala sijui kuna mafeni mangapi. Tena watu hatuambie umekwenda Baitul Muqaddas, umeswali ndani, ule msikiti uko vipi? Una milango mingapi? Una sasa mtume akaanza kueleza lakini hakumbuki. Baba we, digital 8K hapo Mungu akamwekea mbele. Ama Mtume swalla salam aelezea nena, katika siku mimi ilinipa dhiki ni siku kaumu, amwambia Sayyidatuna Aisha, kaumu zako wamekaa huniuliza mimi kuhusu Baitul Muqaddas, tawaelezea nini? Mimi sikwenda kuita mali usiku, hakuna hata mataa. Kitamaka Mungu ameniletea fazui ali ikale mbele yangu hapo, kawa hukugeuziwa huku kigeuziwa huku, digital uletewa. Hey, upande wa kibla ona kuna mistari kadhaa, kisha kuna nambao hapa kwenye mimbari, kisha kuna na kikabati pale, kuna na switch, kuna na kijesi cha kizamani zamani. Yani hupewa zile sifa namna typical vile vile pale jamaa kila do na uzuri jamaa walikuwa wajua kwamba huyu bwana hajawahi kwenda Baitul Maqdis. Mathalan kama mimi, kila mtu ayua hapa Kenya, sijawahi kwenda Amerika. Nianze kuambia State House iko hivi, ile kule ile ya Amerika, White House iko hivi, iko hivi, utashangaa. Lakini Uingereza nimekwenda. Lakini hiyo Uingereza mimi mtu akiniuliza London Bridge iko hivi, mimi sikwenda kuangalia London Bridge iko hiyo, wala ina miguu mingapi wala ina mikono mingapi. Wewe uketi uniulize London Bridge iko hiyo, iko hiyo, lakini nimekwenda Big Bend, Big ngule, Big Bond, Big Bend or Big Bend, lile gongao tong saa lile, ha? Big Bend, London Eye, zote nimeenda hizo, lakini sikwenda kuziangalia zikeiye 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 zikeiye. Ni mahali umepita umetembezwa, hey, hapa ni kadhaa, hapa ni kadhaa, hapa.
Sasa wewe Mtume swalla sallam hakwenda kuangalia hivyo vitu viko vipi. Wewe sasa umekuja muulize. Lakini Mwenyezi Mungu kutaka kuwakomesha. Jamaa kanena sifa ni kweli, lakini inawezekana ona jamaa, watu wakorofi hawataki kukuamini. Sifa ni kweli, lakini inaweza kumpata mtu hodari katika kumuelezea akamfundisha. Haya, mmoja akaruka, bwana hapa ndio tutampata. Wewe umeenda Baitul Muqaddas umeenda kwa miguu ukarudi kwa miguu kuna msafara wetu ndiani huko, tuelezee uko wapi? Akasema kuna misafara miwili, mmoja nimeuata mahala fulani, na hivi niwaambiavyo Jumatano alfajiri jua likitoka mbele kuna ngamia ana rangi fulani, ndo atakao kuingia yeye ngamia wa kwanza. Msafara wa pili nimemwata mahala fulani, wana ngamia amevundikiwa na guu, nilipita wameweka chungu, wanazungumza maneno kadhaa kadhaa kadhaa, wakasikia mtu wote wakazunguka, wakakata na mazungumzo, wakawa husema kama kuna mtu amepita, lakini hawajui ni nani. Ngoja watakuja lini? Na wao wakaambia kama baada ya siku mbili. Akaketi siku hiyo Jumatano asubuhi watu wametokezana. Mtume swalla sallam anambia jua likitokeza, jamaa mmoja anasema jua lile limetokeza, ule ngamia ule naye ametokea. Sasa haya jamaa, mbona huu yeye piga ramli huyu? Wallahi, watu kama hawataki kukuamini, hawataki kukuamini. Wale wale namwambia Nabii Allah Musa, alimwambia yeye arina Allah jahra, tuoneshe Mungu ni huyu, huyu ndo Mungu ndo. Ha, jamaa, haya yote yenye ibada hamyakubali. Subhanallah. Wakamngojea yule ngamia alioambiwa siku fulani kabla jua kuzama. Niambia jua lile uzama, mwambia na wale ngamia. Oh, bana nyinyi ngamia yenu alivundika guu. Mlikuwa mmekaa mkizungumzia maneno kadhaa. Alipita mtu nyinyi mkawa hamkumuona mkasema kumepita mtu hatukumsikia, ndio. Tena akafungua na chungu alikuwa tumekieka chungu, yani ni sufuria. Vile sasa huyu Mtume swalla sallam amesafiri kwenda kuonana na Mungu, ama amesafiri kwenda kuangalia misafara ya watu waliovundikiwa na miguu. Lakini angalia, kwani ndio Mwenyezi Mungu, hikma moja, Mwenyezi Mungu hakumtoa mbinguni moja kwa moja mpaka Maka. Rudi tena kule kule Bait Maqdis, safiri tena drrrr, kusudi kuna mapito yapite, hawa watu watakuja kukuza. Sasa angetoka mbinguni mpaka kwenye Alkaaba tu, akatua kwenye Alkaaba, angeulizwa angejibu nini? Kitonge kimoja ba kwenye Alkaaba, raha sana. Lakini aulizwa, wewe unatoka Bait Muqaddas? Tuambie Mazera alipambana na nani? Hakuna lori limeharibika, hakuna. Sijui. Mimi nimetoka Nairobi kwa ndege. Basi tuambie mkuja kwa ndege sasa ndege, kwenye ndege tutakuuliza umeona makurabu? Angani wako tukuulizeni? Umefahamu? Angalia hikma. Ya akhi, mipango ya Mwenyezi Mungu si midogo. Akamleta namna hiyo. Haya, tumalizie hapa. Jamaa wakamfuata Saidina Abubakar. Na hii yote Mwenyezi Mungu asema wama ja'alna ru'yata allati arainakaha illa fitna. Jamani, ndoto ni fitna? Ndoto si fitna. Kwa sababu ndoto mtu yote anaweza kufanya nini? Kuota. Mtu la samahallah, fulani hapa msikitini anene mimi nimeota nina mimba. Haiwezekani? Ndoto aweza au haiwezekani mtu kuota? Yawezekana, haiwezekani? Kwenye ndoto yaweza, huwezi? Anaweza kuota na mimba. Haina neno, si ni kuota tu. Si ni kuota. Lakini sasa kikweli haiwezekani. Mtu leo akasema mimi nimefanya kadhaa, haiwezekani. Sasa Mwenyezi Mungu asema haikuwa ile ndoto yani, Mungu hakusema ruya kwa maana ruya ya kuota, ruya ya kuona, ila fitna. Tunataka kujua nani watakubali uwezo wa Mungu na nani watakataa. Na ndio Sayyidina Abubakar ni Siddiq radhiallahu anhu alipoelezewa akamwambia, bwana, umesikia Muhammad alikuja nalo jipya hilo lipi? Asema ameenda Baitul Muqaddas. Mimi natarajia nielezee makubwa zaidi ya mbinguni, niwe naelezea ardhini tu, hayo madogo. Umeona?
Alisema maneno yake maarufu, in kana qala faqad sadaq. Si amesema ni kweli? Maadamu amesema, wallahi ni kweli. Mimi sina wasiwasi maadamu ukiwa amesema. Mimi na wewe. Sasa tutashangaa kuna mtu zingine anakuambia, lakini haikuthubutu siku fulani, haikuthubutu. Wewe imethubutu. Imethubutu haikuthubutu. Sasa wewe hiyo siku fulani yate. Mwisho nitakalo kulizungumzia ndugu zangu, kuna balbala, yafaa kufunga siku ya miraji au haifai, imeswihi au haikusihi. Mimi nataka niwape kaida, msisumbuke. Manake kuna watu wao kila ibada haikusihi, basi waitaka wao, lakini kuna ibada hufanyika na hakuna izungumzao. Mimi nitawapa mfano tu kuhitimisha Qur'ani katika swala ya tarawehe. Hakuna hata kijana chuoni amenena kwamba mtume alifanya, hakuna. Lakini hakuna izungumzao kwa sababu wao wameipenda, si kwa wameikubali. Haina hadithi ya mtume wala ya maswahaba wala ya tabiina wala ya tabi tabiina wala ya Albani, haina. Bali Albani aliipinga haswa, lakini wameipenda. Mimi nikupe kaida hii, ni siku zote usisumbuke. Mtu asikwambie mtume alifanya, wewe mwambie na wewe mtume alikataza. Short and lisotakiwa sisi kufanya ni mtume alilolikataza, lakini mtume hakulifanya, haimaanishi wewe mtume alivaa kofia hiyo lakini hakukataza. Wewe mtu akikwambia mtume alifanya, na wewe muuliza mtume alikataza, basi wewe nipe dalili mtume amekataza, mimi sifanyi. Mimi mtume alolikataza sifanyi. Lakini si dalili mtume hakufanya kuwa haifai. Mtume hakufanya university, mtume hakufanya college, mtume hakufanya kulia, mtume hakufanya harusi uliyofanya wewe, lakini hakukataza. Wewe harusi yako na kirumbizi wanaume kwa wanaume, mtume aliteza kirumbizi? Lakini mwateza kirumbizi wanaume kwa wanaume, tezeni. Wateza vugu wanawake kwa wanawake, tezeni. Mtume hakukataza na mtume hakuamrisha. Kaida yasema ya kiusuli, atarku, kuacha haidulishi kuwa ni haramu. Yani mtume hakufanya haidulishi. Mtume hakusomesha mustalahil hadith, mtume hakusomesha sera kama tusomesha sisi mtume, lakini haimaanishi mtume hakufanya ni haramu. La, mtume akikataza yadulisha kuwa haifai, ni haramu. Basi hilo tu. Wataka kufunga funga, hutaki usifunge. Lakini kunena kwamba mtume hakufunga, sawa, mtume hakufunga, mimi nataka kufunga, ngoja, mtume hakufunga Jumapili, mimi nikifunga ni haramu kwa sababu hajakataza. Lakini mtume ametukataza tusifunge Ijumaa peke yake, usifunge Jumamosi peke yake, Jumapili peke yake, mtume amekataza. Mimi uliza nyinyi, hadithi sahihi mtume amekataza mtu kufunga Ijumaa peke yake. Hadithi sahihi mtume amekataza kufunga Jumamosi peke yake. Iko hadithi mtume amekataza Jumapili peke yake? Nikifunga Jumapili peke yake utakuwa unaniambia mtume alifunga, mtume amekataza? Basi kaida ni hiyo. Mtume hakukataza. Mimi nataka kufunga Jumatano peke yake, funga. Nataka kufunga Ijumaa peke yake, umekatazwa. Nataka kufunga Jumamosi peke yake, umekatazwa. Lakini Jumapili peke yake funga. Jumanne peke yake funga. Hako. Kwa sababu gani? Mtume hakukataza. Kwani alikuwa hajui kama kuna na Jumanne? Mbona Jumamosi ameitaja? Mbona Ijumaa ameitaja? Kwa nasi tena. Msifunge Jumamosi ila siku baada yake au siku kabla yake. Usifunge Ijumaa ila siku kabla yake au siku. Mbona Jumapili hakutaja? Na alikuwa hajui kama Wakristo waenda Jumapili? Ayua. Ayua sana. Lakini hakukataza. Funga Jumapili peke. Na sasa kesho Jumanne peke. Haikukatazwa. Funga. Sema lakini ni kuhusisha. Kuhusisha kitu ni hivi. Ni kusema, muona mimi darasa langu hapa Shibu ni Jumatatu, ni Jumanne na Alhamisi na Ijumaa. Nimehusisha sikuhusisha? Sijahusisha. Kuhusisha vipi? Haifai kufanya darasa ila Jumanne na Alhamisi na Ijumaa. Huku ndo kuhusisha. Lakini mimi nimechagua na mwingine akichagua hakuna makosa. Mimi nimechagua kufunga Jumapili, lakini sijasema haifai kufunga ila. Mimi nimechagua kufunga 27, lakini tufungao kesho tutakao kufunga. Tumesema haifai kufunga ila kesho? La, ni chaguo letu tu. Wataka kufunga kesho na kesho kutwa na kesho kutwa, funga. Maana kufunga we, Mungu akutakabalie. Taka tufahamu. Wajua hawa hutupoteza sana kwa kwamba umehusisha. Kuhusisha kubaya Ni kusema haifai ila tunataka dalili. Lakini chaguo langu, ngoja mimi sina nafasi ya kusimama ila Jumatano tu ndo ofu yangu kazini. Lakini sijasema haifai kusimama ila Jumatano. Huko kuhusisha? Kwa sababu mimi nafasi yangu, lakini sijasema haifai mtu kuinuka usiku ila Jumatano. La, hii sijahusisha. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba bi rahmatika arhamar rahimin. Kuna nukta mbili nitaka kuzungumza. Nukta ya kwanza twapenda kuwashukuru ndugu zetu wa Naivas. Wametuondoshea kero, wametuondoshea janga. Kama walivyotuondoshea sisi wenye kuswali hapa, na wao Mwenyezi Mungu ataondoshea makero na majanga. Ndugu zangu, tunataka ifahamike, mimi sipingi kanisa, bali mimi msimamo wangu nasema kwa serikali, sehemu kukiwa na kanisa wasiruhusu msikiti. Sijui mmenifahamu hapa? Sehemu kanisa likitangulia kusiruhusiwe sehemu eneo kama hilo kujengwa msikiti. Kuna zaidi ya hilo? Ili liheshimike lile kanisa. Na sehemu kuna msikiti wasiruhusu kanisa. Hili hapa lilikuwa si kanisa. Hili hapa lilikuwa Casablanca ya pili. Hili si kanisa. Wewe ukipita humuoni mtu yote, ni nyimbo tu saa zote, tena maspika hawajali. Mimi nimefurahi. Mimi nimefurahi. Nimeona kama Idi nipoona ningekuweko mimi siwizi, ningewanunulia soda wote wale walovunda. Nimefurahi hili jumba. Manake mwakumbuka nyinyi sisi tulikwenda au hamkumbuki? Hamkumbuki sisi tulikwenda mpaka pale? Kwa lugha, tena watu walikuwa wakali, walikuwa wanataka kuchoma pale. Mimi nikazungumza kwa lugha nzuri, tukaitwa mpaka polisi kule. Nikawaambia kwa lugha nzuri, kwa lugha tamu, ndugu zangu, sisi hatuwakatazi, lakini kile kipindi cha swala tu tupeni nafasi. Ndo walizidi. Sasa wakazenge mahala tokomeoni huko. Mimi hata sikupenda walivyovunda namna, nilikuwa nataka waite bulldozer au walitie bomu, mara moja kushuke. Ya akhi, hawa walikuwa kitukera. Hakuna kitu kiovu kama kumkera mtu katika dini, katika ibada. Wajua starehe, mahali pa starehe, mambo mengine. Sisi hatuji hapa ni sisi tuaje hapa ni ibada, tunataka ile. Angalia sisi hizi feni huona utukera, unataka ukingi hapa unakula kijesira, unaabudu, unaswali, yani wewe hutaki imamu amalize ile sura. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, mumeona leo kumetolewa tabaruku. Inshallah hawa waliojitolea na wao Mwenyezi Mungu na wao watawapambia mambo yao. Hii ni ada sisi tulikuta kwa wazee wetu. Siku ya kusoma kiswa cha Miraji watu hupenda na wao watowe mpunga kwa kufurahikia kwamba hichi kiswa ni cha Bwana Mtume swalla salam. Yaani kuna watu watasema tena utoa na wali. Yaani watoa mai ya kunwa na soda kwenye mambo ya siasa hawa walalamiki. Yaani mtu akitolea kwa ajili ya Mtume ndio watu wataanza kunena. Si wana nkatiti hizi kwa ajili ya Mtume. Nilikuwa nataka mtu akitoka hapa ametoka na inshallah mwakani utoke hapa utoke na bahasha. Au sema hii? Inshallah kwa ajili ya Mtume. Yaani kutoa kwa ajili ya Mtume kuna nini? Kuna ghuluu pia kutoa kwa ajili ya Mtume. Inshallah Mwenyezi Mungu na wao atawapambia mambo yao, awatengezee alopika naye pia inshallah Mwenyezi Mungu amtakabalie. Na inshallah si yui tena waliomo ndani wa kushibisha. Kila mmoja na bahati yake. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba bi rahmatika arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.